Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kudhibiti na kuishikilia amani ya nchi. Ni Mungu peke yake. Lakini huyo Mungu tunayemwendea hatumwendei tu kwa maombi kwa sababu kuna shida. Ila kumbuka, Mungu kupitia watumishi wake alinena kabla. Mungu kupitia mtumishi wake Tengwa alinena kabla. Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Alpha alinena kabla. Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Agnes alinena kabla. Kwa hiyo ikiwa tulinena kabla, nini kifanyike tunapokuwa katikati ya unabii kutimia? Maana yake lengo la Mungu kutuambia alichotuelekeza kwa ajili ya taifa hili, na tukazunguka, akasema zunguka, lakini ikiwa watu watagoma, Bwana akasema itaonja damu ili wapate kujua mimi ni Mungu. Mungu akaniambia ikiwa watu hawatatoka kila mtu na jirani yake kusikia mbiu tulioibeba. Nakumbuka tulipokuwa Mbinga, namshukuru Mungu kwa ajili ya jeshi la polisi la mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea na wilaya ya Mbinga walioshirikiana na sisi kufanya maombi, na hata wakatoa viwanja tukafanya maombi. Tukaenda mpaka Mbamba Bay, mpakani mwa Malawi na Tanzania na Msumbiji. Tukaenda Mtwara, tukawa Lindi. Tunashukuru kwa ajili ya jeshi la polisi OCD wa mkoa wa Lindi. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya OCD mkoa wa Dar es Salaam waliyetoa vibali kuruhusu makongamano na press conference kufanyika kwa amani. Tulikuwa tunaomba vibali kongamano pale Suma JKT. Tumekuwa tukiendesha maombi ya kuombea taifa na kumwombea rais. Na kama wanasiasa mnakumbuka nilichokisema nikiwa mtumishi wa Bwana, kama wanasiasa na vyama vya upinzani na CCM na vyama vingine Chadema, vyama vingine Sierra Mageuzi, kama mnakumbuka, sikilizeni, naomba mjitahidi sana kufuatilia Mungu anaposema. Usifuatilie unapoona chokochoko mtu amesema YouTube kwa ajili ya itilafu. Kufuatilia message za Mungu kwenye clip zangu. Wakati ninawasihi kwamba Bwana ameniambia ametupa huyu rais mwanamke, kuna lengo la kinabii. Kwa hiyo acheni muhula aliopewa na Mungu, Mungu aliyompa usiingiliwe. Nilizungumza mambo haya kwenye kongamano la Suma JKT, nilizungumza press conference ya Serena Hotel.
Nchi nyingi zimewahi kuwa na marais kama wakina Joyce Banda walikuwa Malawi. Nafikiri hiyo mnaifahamu. Lakini si kwamba kila rais mwanamke akiwa mtawala ni mama. Si kweli. Na si kwamba mataifa mengine hayana wanawake, yanao, lakini si mama. Naomba mwelewe, mjifunze kitu. Sasa ili uondoke kwenye upumbavu na kuwa mtu wa kupayuka payuka, angalia kazi zake. Ukiangalia zile kazi zinatosha kukuonyesha wewe unapaswa kuombea nini kwenye hilo kusudi alilolibeba. Watu wengi sana wanakwenda kwenye maombi. Naongea na waandishi wa habari mnisikie. Watu wengi sana wanakwenda kwenye maombi na tunakuwa na makongamano ya kitaifa ya kimaombi, lakini si ya kimkakati. Mimi nazindua maombi ya kimkakati. Presi ya kuzindua maombi ya kimkakati kuombea ajenda hii. Hatutaacha kwenye huu mwaka wote wa uchaguzi.
Nilizungumza pale The Kilimanjaro Hotel. Sasa kama tutaipoteza amani tulionayo kwa chokochoko zinazokwenda, wengine watainuka watasema hiki mitandaoni, wengine watasema hiki mtandaoni, wengine watasema hiki mtandaoni. Sisi hatutaki kusema. Sisi tunasema hapa, tunawaambia jamani, ni bora kumwambia Mungu juu ya amani ya taifa letu, kwamba Mungu ndiye anayetupa kiongozi. Utawala wote unatokea mbinguni. Mungu ndiye anayetoa viongozi kuwapa mataifa. Nani atawale sasa? Ni laana na ni dhambi kubwa kumnyoshea kidole kiongozi aliyewekwa na Mungu kwenye majira yake. Na utaratibu wa miongozo ya katiba za nchi na tawala na sheria zinasimamiwa na ulimwengu wa roho. Haya mambo hayawi tu kisheria. Kuna sheria za ulimwengu wa roho ambazo zinaruhusu tawala za dunia ziwepo. Kwa hiyo usizungumze kwa habari ya katiba ya nchi na ukailani katiba ya nchi na miongozo yake. Ndio inayolinda amani yako na mkeo uende sokoni kwa amani. Watu wajue ninachosema. Nasema hivi, katiba ya Tanzania na miongozo ya nchi na chama kinachotawala, miongozo yake na sera zake ndizo zinazokusaidia wewe kwenda sokoni kwa amani na kurudi nyumbani kwako. Ndizo zinazokusaidia watoto wako waende shuleni na warudi nyumbani. Ndizo zinasaidia uende supermarket bila kupigwa mabomu. Ndizo zinazosaidia wewe kufungua kanisa na kuabudu kwa Mungu wako. Hizo sheria unazozikataa, hiyo katiba unayoikataa, unayoipinga, sikiliza, ndio inaleta amani yako. Waliozikataa katiba zao, kaangalie nchi zao kama Libya, kaangalie Kenya mwaka 2007 2008, nenda kaangalie Uganda, kaangalie mauaji yaliyofanyika Rwanda, kaangalie watu waliojidai na haki. Walikuwa wanatafuta kipande cha mkate wakati wana haki, wana amani, damu hazijaanza kumwagika. Mataifa yanayoyataja, mataifa kama Sudan na Sudani Kusini, Riek Machar na Salva Kiir, huyu alikuwa anatawala huku na yule alikuwa msaidizi wake. Walipokorofikishana, kama mtu alikuwa anakula mlo mmoja au miwili wakati wa amani, vita ilipoanza hakuna aliyekaa kwenye nyumba, hakuna aliyekula kipande cha mkate. Kwa hiyo amani na vita waliokuwa wanaipigania, ile vita ikawa kazi bure. Ile haki walikuwa wanaitafuta ikawa kazi bure. Kwa nini? Haki iliwapelekea kuishi mapangoni. Kaangalia mauaji ya Rwanda, watu waliokufa wakidai haki. Sikiliza, na waonya wa Tanzania, na waonya vyama vya siasa, napata namuonya kila mtu kwa dini yake, kwa kabila yake, naonya. Bwana ameniambia hivi, waonye watu hawa, waonye. Ninawaonya wa Kenya, ninawaonya Waganda, ninawaonya kila mtu akae kwenye nchi yake kwa amani. Mafungamano ya mwingiliano wa utandawazi yatosha kusema bunge la Afrika linatosha. Bwana Yesu asifiwe. Acheni watu wafanye kazi zao, kila mmoja kwa namna yake. Chokochoko hizi unapoziona zinaanzia kwa watu wanaoitwa, wanaosema sisi ni watu wa haki za binadamu. Hao ndio wameleta ushoga, kwamba ni haki mwanaume kumwingilia mwanaume, haki za binadamu. Kwa binadamu anapewa haki yake, kwamba mwanaume na mwanaume waingiliane. Hawa ndio wanasopotiwa na mashirika ya kijasusi. Nataka kuonya Watanzania, msilaumu serikali yenu. Bwana asema msilaumu serikali. Kumbuka Tanzania ni mzeituni wa Bwana, na viongozi tuliopewa na Mungu wamechaguliwa mbinguni, ni Mungu ametupa, na maamuzi wanayoyatoa Mungu ndiye anawaamuru maamuzi hayo. Daudi wakati anawaua wale jamaa waliosababisha kuleta taarifa, kama unakumbuka yule kijana aliyeleta taarifa za kuuawa kwa Sauli, ijapokuwa Sauli na Yonathani waliuawa wenyewe, kama mnakumbuka vizuri. Sauli alijichoma mwenyewe mkuki akajiua, lakini yule kijana, kumbuka, alikimbia kwa Daudi akasema, nimemuua adui yako. Maamuzi yaliyotoka kwa Daudi yalikuwa ni ya mbinguni, kwamba kwa nini umemuua Masihi wa Bwana na wewe uuawe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maamuzi yaliyokuwa ndani ya Daudi yalitoka mbinguni. Ninawaonya wanasiasa, nawaonya wanaharakati, nawaonya watu wa haki za binadamu, ninawaonya Watanzania, ninawaonya watu wote, nawaonya Waganda, nawaonya Wakenya, nawaonya watu wote wa Afrika, wanaume na wanawake wa Tanzania, ninawaonya kila mtu na jirani yake. Bwana anakuonya leo, jihadhari sana.